Jana sisi ni mashabiki wa mpira na shabiki wa mpira siku zote, sawa, eh? Anaweza akawa negative, anaweza akawa nini positive, anaweza akawa vuguvugu, anaweza akawa moto au akawa baridi kabisa. Sasa Simba hatujazoea maisha tunayopitia msimu, tabu hatujazoea, especially katika mashindano ya kimataifa tulioupata, ambao jana tukafikia mwafaka kwamba tumekutana na upande huu, sasa tukutane na upande huu. Huu upande wa pili ukawa mgumu sana kupatikana, sawa. Kwa hiyo sisi tukachukua maamuzi jana, kutokana tulipata maelezo ya upande mmoja, lakini jana ile ile baada ya ile sintofahamu kutokea, sawa, na mwenyekiti wa bodi kutoa ile taarifa kubwa, tunaomba radhi kwa kile kilichotokea nini kilichotokea jana, sawa. Ni jazba zilizotuzonga kutokana na aina ya matokeo tuliyopata kwa msimu huu na maendeleo ya nini ya timu yetu, na kutokana na maelezo tuliyopata kutoka nini upande mmoja, upande wa pili tulikuwa tujafanya nini, hatujaupata.
Sawa, JB, tumekusikia, umekuja kuomba radhi. Nafikiri mimi ndo mtu ambaye nilisemaga kwamba lazima mtoke hewani, mtoke mje muombe radhi kwa umma ambao mulipotosha, kwa sababu ilikuwa mojawapo ya kupotosha umma. Nikazungumza kwenye nani yangu kwamba hawa watu lazima waje waombe msamaha, na sisi tulikuwa tumewapa siku 3 na tukasema matokeo ya tarehe 7 mechi ya Simba dhidi ya Petro Atletico, kitakachowaponya nyinyi msamehewe ni matokeo yawe mazuri, kwa sababu haiwezekani una mgonjwa ambaye yuko mautiuti bado anaenda hospitalini huku unabaki unalia, unamtakia mgonjwa nini? Timu bado imeenda kwenye safari kubwa kwa niaba ya mapambano na mechi yetu ya muhimu sana. Nyinyi mnakuwa mnaweka vikao vya umma na kupotosha watu, hali ya kuwa imeleta sitofahamu mpaka kwenye mchezo wetu. Sisi tumeenda kama vile underdog. Tunataka tumuone mwingine hatoke aje aombe msamaha, ambao naona mlikuwa watu wanne kama watano, wote tuombe, lazima tuwaone mnaomba msamaha. Haya, mwingine yuko wapi? Muite, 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 muite.
Unajua, kuna wakati unaweza kukosea njia wakati wa kwenda, lakini sio wa kurudi. Na sisi kwa sababu tulikuwa tumeshafanya jitihada za kadha wa kadha kutafuta upande wa uwekezaji kwa ajili ya kutaka kujua ili kutubalance kile ambacho kiko ndani ya klabu, ikashindikana, ndiko ambako tukaja na azimio la jana kumpa masaa 72 mwekezaji. Hiyo kauli tunaivunja, na niseme tu tuombe radhi kwa sitofahamu hiyo, lakini sisi ni Simba na tupo kwa ajili ya maslahi ya Simba. Kelele za jana na za leo zinavyoendelea ni kwa sababu tunaipenda Simba ifanye vizuri, ipate matokeo mazuri, tufanikiwe ndani na nje ya uwanja, tufanikiwe kwenye ligi za ndani na za kimataifa. Msimu huu umekuwa msimu mbaya sana kwetu. Mohamed Dewji Mo ametoa Simba mbali. Ni mtu yoyote anafahamu. Ni mwana Simba pekee asiyekuwa na akili anaweza kusema Mohamed Dewji hana faida na Simba. Tunajua alipoingia Simba ilikuwa alikuta Simba kwa nafasi ya 87. Sasa iko nafasi ya ngapi? Ya 5 barani Afrika. Ni faida za wawekezaji, hatupuuzi. Lakini kama kutakuwa kuna shida, ni vyema ikawa tunaambiwa ili tusije.
Mo, tumekusikia umeomba msamaha mbele ya umma. Nafikiri wanasimba wanakusikiliza, wana ubaya ubwela wanakusikiliza. Msamaha wenu bado haujakubalika, tutaukubali. Mimi ndo nilitoa siku 3 mtoke mje kuomba msamaha na mmekuja. Haya, msamaha wenu bado hatujausikia. Tunataka matokeo mazuri. Kaeni chini na mamungu wenu na maroho zenu na mababu zenu, mfanye nguvu zote muiombee timu ipate matokeo mazuri kule Angola. Bila hivyo, ndugu zangu, tutavaana. Timu ikipata matokeo mazuri tutawasamehe. Haya, muite mwingine. Mlikuwa watu wanne ama watano, bado mwingine yuko wapi? Tunataka tumuone mchungaji, mtu mkubwa ambaye mlikuwa naye, mzee ambaye mlikuwa naye, haje naye atoke aombe msamaha, kwa sababu yeye alisema kwamba eti yeye hawezi akamwogopa mtu na mwenyewe atamfuata ataenda na maji. Tunataka tuende na maji yote. Tunamtaka naye aje aombe msamaha, pamoja na Mnandi aje naye aombe msamaha, sio watu wawili. Tunataka mwingine. Mwingine yuko wapi? Mwite, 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 mwite. Ya, tuanzie hapa jamani. Wachezaji ndio wa kuamulia watu ya matatizo. Cheki kwanza hilo kosa la mchezaji.
Mchezaji unachukua mpira unaupeleka ambapo hakuna mtu ambaye unajua huyu hapa ni ndugu yangu, unapeleka tu mpira kwa sababu nipeleke tu. Madhara yake ndo hayo. Cheki huo mpira. Cheki huo mpira. Hivi kweli hapo kuna nini? Hapo kuna Mo. Haya, twende. Makosa madogo madogo tunasababisha mpaka vurugu zinakuwepo sana kwenye timu yetu ya Simba Sports Club. Hayo matatizo, hayo matatizo, hayo matatizo, hayo matatizo. Unaona sasa? Hiyo ndo wachezaji ndo wana uwezo wa kuamua haya yote tunayogombana. Tunagombana, tutapigana, tutasema moto, tutasema mangungu, tutasema nani, lakini wachezaji ndo wanaoingia uwanjani. Umeona? Kwa hiyo la msingi nyinyi ambao mpo huko mnaongelea wachezaji, mnawaambia, eh bana, yote haya yanatokea kwa sababu ya nyinyi wachezaji. Hamjitumi. Jitumeni, mshafunga goli mbili, ukija kugombolewa zote mbili na kuongeza nyingine mpaka na kupata penalty. Penalty. Mchezaji anakwenda anasindikiza mtu. Tunatoka huku hadi kwenye box. Hebu cheki kwanza hiyo penalty. Tuangalie kwa kidogo hapo. Hiyo penalty. Hebu tuangalie. Mlaze hapo hapo. Piga kipasi, bado hujaingia kwenye box. Piga! Lakini kwenye box ndio unapiga sasa kipasi. Hiyo tatizo ni ya Mo. Mo ndo alimwambia huyu jamaa nenda naye mpaka kwenye box. Bahati nzuri watu ndio walifanya makeke. Piga hapo hapo ukiwa bado uko nje, futa kwenye shati. Kadi nyekundu sawa. Mpaka kwenye box, piga kwenye box wapi? Hata kama mpira hujamgusa, hata kama hujamgusa ni penalty. Hiyo ndo shida. Tatizo ni wachezaji. Nini? Tatizo ni wachezaji. Tunavutana, tutapigana, tutapigana sana, lakini shida ni wachezaji wetu. Penalty toka nje, penalty. Watu ndo walifanya penalty iende nje. Ni watu, ni nguvu za ajabu ambazo tumefanya sisi penalty mpaka imeenda nje. Tumeenda sehemu za mbali sana. Unafikiri mpaka hiyo penalty iende nje tuliwasiliana na wanani na wanani? Ilifanyika mambo mengi sana mpaka penalty iende nje. Tunayajua sisi. Mimi mwenyewe nayajua. Na baadhi ya wengine watu waliyajua. Watu walikuwa tumeelewa hiyo penalty lazima iingie, maana kipindi hicho uwezo ukashindwa penalty. Tumekaa mpaka penalty imeenda nje.
Simba sio lazima upate eti Simba ingize milioni 50, wewe kupe milioni 20, Simba ibakie na 30. No. Umepata marriage ya wana Simba. Hakuna mwana Simba asiyejua kwamba ukinywa Mo Extra kuna madhara unayapata, lakini leo unakuta mtu tunakunywa mpaka 4 kwa siku.
Hapo ndipo tatizo lilivyoanzia. JB, hapo ndipo ulipokosea. Tunaendelea.
Yaani pale imeandikwa usinywe zaidi ya 2, lakini nakunywa 4. Lakini what I know,
Hapo utakuwa umepata faida gani kusema kitu kama na hicho?
I'm going to support my boss. Silali mimi bila kunywa Mo Extra. Nikitaka kufanya tendo na mke wangu lazima ninywe Mo Extra.
Hapo hapo JB, nimekuja tena. Nenda ukamuombe mke wako msamahani. Kaombe mke wako samahani kabisa, kwa sababu uwezo ukazalisha mke wako kitu kama na hicho. Ina maana inaonekana kwamba wewe hauna nguvu. Kama hauna nguvu, unatumia Mo Extra ndio unapata nguvu. Jaribu kutafuta mkongo. Kuna kitu kinaitwa mkongo. Na ukitaka nipigie simu. Nafikiri wana Simba wote hapo wana namba zangu za simu. Nitamwambia mtu akuletee mkongo, uwe na nguvu. Maana kama unajitahidi kutumia Mo Extra ndio unapata nguvu za kufanya tendo na mke wako, hapo bado JB umejidhalilisha. Kwa hiyo nenda kamwambia mke wako samahani, kwa sababu unamnyima haki yake ya msingi.
Hii yote tunajua tunamsupport nani? Bosi.
Sio kusapoti bosi kwa kitu kama na hicho, kuja kutoa hadharani mambo ndani mwako wewe. Kwa hiyo samahani yako inafaa sana. Njoo uombe msamahani na mke wako pia muombe msamaha. Tukio tena uo umeweka media, wao wanakurekodi.
Mimi kila nikiingia tu utakuta vipande vimewekwa kule, watu wanaanza kuvishambulia huko. Ah, kumbe muda wote alikuwa anapambana, alikuwa anatafuta ugali. Sasa tayari ugali kashaupata, sasa anaanza kuongea maneno ya hovyo, maneno yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo vile vipande kiukweli tukivifuatilia mimi huwa vinanisononesha.
Wenzenu wawili tayari wameshaomba samahani. Nyinyi wawili ndo tunawasubiri. Tunawasubiri nyinyi wawili. Wenzenu wawili tayari wameshaomba samahani. Tokeni na nyinyi hadharani mje kuomba samahani. Sisi ni binadamu. Tunachokitaka Simba yetu isonge mbele. Bila hivyo, ndugu zangu, tutaonana wabaya kwenye Simba hii. Na muombe mababu zenu na miungu yenu Simba ifanye vizuri kwenye mechi ya kesho tarehe 7. Bila hivyo, ndugu zangu, tutawavaa nyinyi. Tunaomba na nyinyi mtoke hadharani mje kuomba samahani. Asanteni. Hamwezi mkamgusa mtu mkubwa kama yule, hapana. Mmegusa sisi, yani mmetugusa sisi, yani mmegusa baba wa taifa wa Simba. Hata kama na mapungufu, hamwezi mkaja mtandaoni mnakuja kuita watu public, mnawaambia.